Utakuwa unawakosea adabu.
Karibuni, karibuni hapa chai, kitimoto ya kuchoma ng'ambo kule. Kwa pesa yetu hiyo. Karibuni. Leta safari.
Asante, asante sana. Tafadhali naomba nirudie niweke sawa sawa la tafadhali, washroom za mbele na za nyuma ni kwa ajili ya wanaume peke yao. Ya mchaichai, chai maziwa, vitafuno mbalimbali, miogo, magimbi, viazi na ndizi, lakini pia tutapata huduma ya wine pamoja na juisi mbalimbali. Tafadhali tunaomba tuzingatie utaratibu, tupo kwa ajili ya kukuhudumia. Wahudumu wetu wako vizuri sana kukuhudumia huduma mbalimbali, lakini pia tutapata supu kwa bei nzuri sana.
Mtazamaji wa Maternal Lives TV, basi fuatana nami katika tukio muhimu kabisa la siku hii ya leo tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 2021. Ni siku ambayo huwa ni kumbukizi ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo alifariki kama miaka 22 iliyopita, lakini ni siku pia ya vijana. Na zaidi sana kwa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam ni siku ambayo imetengwa maalum kabisa kwa wanaume wa Katoliki kwenda kuwatembelea masista wa shirika la dada wadogo Little Sisters of St. Francis wa Mtakatifu Francisco hawa walioko jimboni Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, na kuwapelekea zawadi kama kuwaenzi, kuwashukuru kwa zawadi ya maisha yao ya kitawa wanaotoa kama mchango wao wa maisha na kukua kwa kanisa la Tanzania, lakini hususani Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Hivyo basi siku ambayo ilikuwa njema kabisa, wamepeleka zawadi, kulikuwa na fedha, michango mbalimbali kutoka katika karibu parokia zote za Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Lakini kulikuwa na tukio zuri sana pia, sister ambaye ana kipaji kutoka Mafia ameweza kuleta vitabu vyake viwili ambavyo vimezinduliwa. Sasa fuatana nami usipitwe, subscribe hapo, bonyeza subscribe ili uweze kupata pia matukio sehemu ile ya pili, kwa sababu hii ni sehemu tu ya kwanza ambapo ilikuwa pamoja na uzinduzi, lakini sehemu ya pili ilikuwa na adhimisho la sadaka misa takatifu ambapo Mhashamu Baba Askofu Mkuu ameweza kuadhimisha hilo kama sehemu ya shukrani, lakini pia kuwaombea hawa madada waendelee vyema katika wito wao na kuombea vipaji na vyama vya kitume kama waka basi viendelee kutumika na watu waweze kupenda kuishi vizuri maisha ya Kristo. Msifu Yesu Kristo. Basi nisikuchoshe wewe, bofya hapo subscribe, neno la subscribe, ili tayari umejiunga kwa kusubiri sehemu ya pili basi ya tukio hili zuri, tukio hili kubwa ambalo limefanyika huku kwa dada wadogo sehemu huko ya Walelewa. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunaanza kwa sala ya utangulizi mkiwa mmeketi, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Mungu mwema, tunasema asante, tunakushukuru kwa siku ya leo. Tunasema asante kwa kusanyiko hili la kina baba, baba ambao ni nguzo za familia, unadhihirisha kuwa nguzo kwao kwa kulea familia kubwa zaidi ya watawa dada wadogo. Naomba tubariki katika siku ya leo, tukio hili likapate kuwa chachu ya maendeleo, lakini hasa chachu ya kanisa la kisinodi linalotembea katika njia moja, likiumia, likilia, likifurahi, likinyanyuka, lakini hasa likipanga na kutekeleza kwa pamoja. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Baba Askofu Wasaidizi Askofu Henry Mchamungu na Stephen Msomba, Mheshimiwa sana Kansela wa Jimbo, mapadri, Mheshimiwa mwenyeji wetu Mama Dori, Sister Dori ambaye tumekuja mahali hapa na watawa wote na wapendwa baba zangu wote, tumsifu Yesu Kristo. Basi nikikopa lugha ile ya taifa kubwa au dogo, wao wanasema visiga ikoya, wako kimya. Visiga ikoya. Basi wako wachache leo, ndio maana response ni ndogo. Basi muda mfupi huu, mababa waka, naomba tupitishane katika kitu muhimu ambacho tumeshaanza kuongelea, na kitu hiki ni sinodi ya maaskofu. Sinodi ya maaskofu tumeanza kuongelea kwa sababu tarehe 9 mwezi huu kule Roma Baba Mtakatifu alizindua rasmi, na sisi kama ngazi ya jimbo tutazindua rasmi Jumamosi ya Jumapili ijayo ya tarehe 17. Tutakuwa na misa ya utangulizi Jumamosi ya Vigilia pale kanisa kuu St. Joseph, na tarehe 17 tunaalikwa wote kama kanisa chini ya mchungaji wetu Mhashamu Baba Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi kwa ngazi ya jimbo tuweze kuzindua sinodi ya maaskofu. Na baadaye basi tutaambiwa taratibu zinazofuata. Lakini leo lengo langu sio kupitisha ratiba, lakini tufahamu maana ya sinodi ni nini. Kwa wale watakaopata nafasi ya kwenda bookshop pale Cathedral, Baba Stefano Kaombe ameandika kijitabu hiki kinachoitwa Sinodi ya Maaskofu. Basi naomba mababa waka hakikisha nyumbani kwako kuna kajitabu haka kakuongoze katika zawadi tuliyopokea mwaka huu ya kuiandaa sinodi ya maaskofu. Sinodi inatokana na maneno mawili ya Kigiriki. Neno la kwanza imeunganika maneno mawili, imeunganisha pamoja. La kwanza ambalo ni prefix, kitangulizi, kiunganishi cha mwanzoni, ni ile ya syn, sin. Sin kwa Kigiriki ni kutembea pamoja, kutembea. Na ndio maana tuna maneno ya Kiingereza synergize. Wale wa administration tunafahamu hili neno synergize ni kukusanya nguvu zote pamoja kuwa kitu kimoja. Ni kama bwawa La kule la Mwalimu Nyerere kule Stiegler's Gorge, ambapo mito yote kutoka Morogoro, kutoka sehemu mbalimbali ya uwanda wa juu inakuja kukusanywa kama kitu kimoja. We synergize. Kwa hiyo la kwanza ni sin, kutembea pamoja, kuunganisha pamoja. Lakini neno la pili muhimu linaloleta maana kubwa ya sinodi ni lile la hodos, njia, kwamba kutembea katika njia moja, kuto kutofautiana kwa mawazo, kwa mipango, kwa muono, kuleta hizo tofauti zote ambazo ni mtaji zifanyike kitu kimoja. Kwa hiyo sinodi ni muunganiko wa haya maneno mawili, sin na hodos. Kigiriki hodos ni njia. Sasa tunaunganika katika yapi? Baba Mtakatifu kwa mwaka huu ameleta tofauti na sinodi nyingine zote zilizotangulia. Sasa hii sio sinodi ya kwanza, kumekuwa na utangulizi wa sinodi nyingi, na sababu ameona kanisa liko katika changamoto ya kidunia, changamoto ya kijamii, changamoto ya kiuchumi, muono, lakini changamoto ambayo ni fursa ni maendeleo makubwa ya waumini na hasa kwa upande wa walei. Walei wamekaa shuleni wengi, wana taaluma nyingi sana, wanafanya kazi zao kwa weledi sana, lakini bahati mbaya wamekuwa wanatenda wakati mwingine mbali na kanisa, hawako ndani ya kanisa, hawaenendi na kutenda na kanisa hierarkia. Sasa muono wa kanisa toka mwanzo tumeona ni ule mkururo wa hierarkia, kwa wale wamejiona wako mbali, hawana nafasi. Sasa hii si afya kwa kanisa. Sinodi zote zilizotangulia zilikuwa ni mababa askofu wanaenda Roma, wanaenda Roma wakibeba mikoba ya mawazo, matatizo, mapendekezo au shida ya eneo lao na kupeleka Roma na kufanya mazungumzo. Kwa hiyo sinodi ilikuwa na muono wa kuweka kila kitu pamoja, kulikuwa na centralization. Lakini safari hii Baba Mtakatifu Francesco amesema tugatue. Neno la Kiswahili kugatua, kama tunavyosema kugatua madaraka kutoka kwenye central government iingie katika local government, kugatua. Sasa sinodi ya safari imegatuliwa, imekuwa decentralized, imetoka katika muono wa mababa kupanga, kuona na kutekeleza na kusimamia yale ambayo ya kikanisa, tunaona yashushwe mpaka katika ngazi ya walei. Kwa sinodi hii ni zawadi ya pekee sana kwa kanisa, kwamba kila mmoja atakuwa sehemu ya majadiliano, sehemu ya kuleta mawazo, lakini sehemu ya kuleta kitu ambacho mwisho wa siku Baba Mtakatifu akimaliza sinodi hii ambayo imepangwa kuanzia mwaka huu hadi 2023, mwishoni atatoa tamko, na hilo tamko litakuwa sasa la kanisa zima, kwamba mwaka huu hii zawadi ni yetu. Na kwa namna ya pekee siku ya leo tumekuja kama UWAKA, ni zawadi ya kina baba, ya kina mama, ya vijana, watoto na makundi mbalimbali. Tutapewa nafasi ya kusikilizwa, tutapewa nafasi ya kushirikishwa na kushirikisha yale ambayo mnaona kama kanisa tunaona kwa pamoja kama ni dosari au mapungufu, tuweze kurekebisha. Na sababu kubwa ni hii, tunataka kila mwana kanisa afuate ile njia ambayo Yesu aliiweka njia yetu mbele yetu, kama tunavyoambiwa katika Yohane sura ya 14 mstari wa 6, Yesu anapomjibu Tomaso anasema, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Huenda katika utendaji wetu tumetengeneza njia zilizoparanganyika za kichungaji, za usimamizi, kiasi ambacho mtu akanena na kutenda kivyake. Sasa safari hii tunataka tuwe na njia moja kwa mwaliko wa Baba Mtakatifu Francesco, na katika hili basi tuweze kuenenda kama familia moja, kama kanisa la mwanzo. Kanisa la mwanzo lilienenda kama familia moja. Tunaposoma Matendo sura ya pili mstari wa 42 hadi 46, Na hasa ule 46 tunasikia walikuwa roho moja, moyo mmoja katika Kristo. Na katika lugha ya Kigiriki neno limetumika hapo homotheodon. Homotheodon maana yake ni damu moja. Na sisi wa Afrika tunaelewa sana wazo la damu. Damu inaonyesha sio tu uhai. Kuna methali inasema damu ni nzito kuliko maji. Damu ni nzito kuliko maji, kwamba uko radhi kufanya lolote kwa ajili ya damu ile moja, damu moja ambayo imetuunganisha. Kwa hiyo jumuiya ya mwanzo ilikuwa damu moja, ilikuwa moyo mmoja, na hata katika nafasi ya changamoto zilipojitokeza walijadiliana pamoja. Paulo na Barnaba wakiwa Antiokia, ule mtaguso wa kwanza wa Jerusalem wa mwaka 50 AD, tunaposoma Matendo sura ya 15, tunasikia Barnaba na Paulo wanapata changamoto ya namna ya kuwapokea wale waongofu wa kipagani, kwa sababu wale walioongoka Wayahudi walisema kabla ya kuwa Mkristo ni lazima uwe Myahudi, uwe Myahudi. Na Myahudi ni katika ile maki ya tohara, lazima utahiriwe kama Wayahudi. Sasa iliwakwaza wapagani, sisi Kristo tunampenda, Yesu tumemwongokea, lakini mbona yanakuja masheria na maamri mengine ya kijamii? Na ndipo Paulo na Barnaba wakatengeneza agenda, na ndio wazo la sinodi, kutengeneza agenda na kuipeleka katika mazungumzano na kanisa na mababa wa kanisa. Kwa hiyo wakatoka Antiokia wakaenda Jerusalem na wakaweka wazi ile agenda, ikachambuliwa, ikachakatwa, na mwisho wa siku tukawa na maazimio ya pamoja. Kwa hiyo mtindo wa kukaa pamoja, wa kuitana pamoja, kujadiliana ndio mtindo wa kanisa toka mwanzo. Kanisa limekuwa na mazingira mbalimbali, kiacha mtaguso wa Jerusalem mwaka 50 AD, lakini mitaguso mingine ikatokea, sinodi nyingine za kukaa pamoja. Sasa sinodi inapokutanika inakuwa na lengo la kuweka sawa mafundisho yanayotikiswa na wakati husika, kuweka sawa utawala, kuweka sawa na mambo ya kichungaji, vipaumbele kuwe kitu gani. Mfano, kanisa lilipokuwa limeshafika karne ya 4 kule Efeso mwaka wa 431, mtaguso wa Efeso ukajadili fundisho la Mama Bikira Maria. Huyu Mama Bikira Maria ni nani? Kila mtu anajisemea kichake, wasomi wanasema kivyao, wapinzani wanasema kivyao, lakini mtaguso ulipokaa akasema huyu mama si kama msichana mwingine, huyu mama ni mama wa Mungu, Theotokos. Kwa hiyo naona mtaguso au sinodi ya kukaa pamoja inarekebisha mafundisho, inaweka mafundisho sawa sawa, na baadaye yanaenda sasa kwa kanisa, na kanisa linaishi katika amani na utulivu baada ya mafundisho hayo. Kwa tunaona sinodi kama sinodi ni kukaa pamoja, ni kwenda pamoja, kama Wazaramo wanavyosema, labda sinodi hii tungeipa jina Genda na Wayago, Genda na Wayago, nenda na wenzio, usiwache wenzio. Kwa hiyo katika hilo, kuanzia mababa katika hierarkia na uongozi wote mpaka walei, tunaenda pamoja, genda na wayago. Katika sinodi hii Baba Mtakatifu Francisco ana maneno yanayovumisha sinodi nzima. Katika Kiswahili tuna neno linalosema kivumishi. Sinodi kama kitu kimoja tu ina vivumishi vyake. Kivumishi vya cha kwanza anacholeta mbele yetu Baba Mtakatifu vina muono wa namna tatu. Kwamba kanisa ni kanisa la jumuiya moja, jumuiya moja, communion. Kwamba tuwe na muono tunapoenenda, tunapojadiliana, tujadili ili kuleta umoja na mshikamano. Kama tunaposoma ile sehemu ya Injili ya Yohana ile ndefu sana, sura 17, wote Baba naomba wawe wamoja kama mimi Baba na wewe tulivyo wamoja. Kwa hiyo kichocheo cha sinodi kiamshe upamoja, ile familia moja ya watoto wa Mungu. Sinodi isitutenge kwa mawazo, mtu akaleta wazo lake, yule akaleta wazo lake na tukapasuka, lakini tuone sinodi inatuungamanisha, inatufungamanisha kama kitu kimoja. Tuko moyo mmoja, roho moja, kama kanisa la mwanzo.
Tunaposoma Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 36 na 37, tunasikia simulizi la bwana mmoja alikuwa anaitwa Barnaba, ambaye nimemtaja katika hiki kikao cha kwanza cha mtaguso wa Jerusalem. Katika sehemu hii ya maandiko matakatifu tunasikia Barnaba ambaye jina lake halisi lilikuwa ni Yusufu, na alikuwa na qualification, ni Mlawi akitoka Kupro, mbali kabisa na Jerusalem, mbali kabisa na jumuiya ya mwanzo, alikuwa karibu labda na Antiokia. Tunasikia akaliuza shamba lake, na alipoliuza shamba lake akaweka fedha yote miguuni pa mitume. Tofauti na Anania na Safira, sura ya 5 ya Matendo ya Mitume, wao walikuwa na ubinafsi, hawakuwa na roho ya upamoja, hawakuwa na ile sense ya communion, walikuwa wao kila mmoja kivyake, ameshavamia, amepata hiki ni cha kwangu. Kwa hiyo wazo hili la kwanza linalovumisha sinodi ni kuwa na roho ya kifamilia, roho ya pamoja. Tulie pamoja, tumuonee huruma mwingine, na hasa wale wasiokuwa na nafasi, wale wazee, kina mama, wagonjwa, hasa katika nyakati zetu. Baba Mtakatifu anapotualika, hasa baada ya hii miaka miwili ya mtikiso wa korona, tumepoteza mapadri, maaskofu, watawa, wana familia muhimu sana. Kuna watakao kuwa wamebaki wajane, mayatima. Sasa katika wazo zima la sinodi, tulie wote pamoja. Kwa hiyo to have a sense of being in one family. La pili ni lile la ushiriki, kushiriki, participation, kwamba sote tunashiriki damu ya Kristo, ubatizo wa Kristo. Daima tunaona tunapokuwa maparokiani, tunapokuwa katika familia, kuna wachache wanaoshiriki na wengi wanakaa nyuma, wanarudi nyuma. Sasa Baba Mtakatifu Francisco anasema tuingize roho ya ushiriki, participation. Na kwa namna ya pekee tushukuru mababa walioasisi wazo hili la UWAKA, WAWATA wakienda kusaidia Visiga Seminary, na nyinyi UWAKA toka kihistoria mmeboresha, sasa kwa nafasi kubwa mnashiriki kitu ambacho mngetegemea Mhashamu Baba Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi aombe fedha Ulaya, aombe fedha sehemu nyingine, lakini UWAKA mnashiriki katika hili la kuzaa kitu ambacho si cha kwenu moja kwa moja. Hawa watoto watawa, mabinti watawa sio wa kwenu moja kwa moja, lakini watoto wa kanisa. Lakini mnashiriki katika wazo zuri sana. Naomba mjipigie makofi, mmeanza na hiyo roho ya mtu mmoja. Najua ni changamoto sana katika parokia nyingi kufanya hii michango, na sio tu michango unaweka katika benki unaondoka, lakini hata kitendo cha kuja hapa leo kinatia ile sura ya kisinodi. Tuko pamoja katika malezi, tuko pamoja kulea kanisa la kesho, kuwapa moyo masista dada zetu ili waone kwamba nao wana thamani, nao hawajapoteza kitu. Kama Petro anavyosema, Baba, Bwana, sisi tumeacha mke, tumeacha watoto, tumeacha mali, tutapata nini? Na Yesu anawarudishia anasema mtapata mara nyingi. Lakini Injili ya Marko inasema sio kupata mara nyingi nyingi hapa duniani, lakini mtapata na kaudhia kidogo katika maisha haya. Kwa hiyo ile sense of participation, kushiriki, msiliache kanisa likabaki kwa mababa hierarkia. Na kushiriki sio kufagia, kushiriki sio tu michango, kushiriki hata katika mawazo. Kanisa la sasa linategemea wazo la kila mmoja wetu. Toa mawazo katika vikao, toa mawazo katika midahalo, toa mawazo katika maparoko, toa mawazo popote pale. Tuliendeshe kanisa namna gani? Kwa sababu mababa peke yetu katika hierarkia inakuwa ugumu, kama Waswahili wanavyosema, kidole kimoja hakivunji nini? Hakivunji chawa. Lazima kuwe na hiyo mikono iwe mingi. Lakini haya yote tutakuwa jumuiya, tutashiriki. Tukiganda vyumbani mwetu haitoshi, tukibaki parokiani mwetu haitoshi. Ni lazima tusikie mwaliko wa Kristo anayetutuma katika Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 na 20, nasema nendeni, enendeni ulimwenguni kote. Tutoke pale tulipo, tuwe tayari kwenda popote.
Na namna ya kutoka ni wewe mwenyewe kwanza kujiona umebeba kanisa katika moyo wako, umebeba kanisa katika akili yako, na utakuwa tayari katika vyama vya kitume. Hivi vyama vinaitwa vya kitume kwa sababu vinatumwa. Mapadri wanapomaliza ibada, wanapomaliza mipango ya parokia, wanahitaji mikono mingine iweze kwenda mbali. Tunahitaji WAWAKA tuwatume, WAWAKA tuwatume, Moyo Mtakatifu wa Yesu tuwatume, na vikundi mbalimbali. Kwa hiyo muwe tayari.
Picha.
Wengi wanadhani kwamba kwa kutuma michango, kwa kuweka hela kwenye akaunti inatosha.
Ah, chukua hii hapa, sio na shida. Hii shilingi ni shilingi Asijajua Michael sasa
Hapana. Na sisi tunatakiwa tutumwe, twende tukahubiri kwa kila kiumbe na wakibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mimi picha au? Kwani robot? Ah, Robot asha set tayari. Nice na luka.
Kwa katika hilo kanisa, vivumishi ndani ya sinodi hivyo vitatu ni muhimu.
Na unaruka? Itakuwa.
Sisi sote ni jumuiya moja, tufikirie pamoja, tuumie pamoja, tupeleke agenda pamoja, lakini mwisho wa siku tuwe tayari kushiriki.
Kwa mimi nikupe. Nikupe. Ah, leta nyingine. Itakuwa ina shida hiyo.
Na hili la UWAKA hapa Dar es Salaam ni mfano hata kwa majimbo yote ya Tanzania kwamba UWAKA unafanya kitu cha kushiriki malezi, kushiriki uongozi wa kanisa na maumivu ya kanisa. Kivumishi kingine ambacho Baba Mtakatifu Francesco anakileta mbele yetu ni hiki. Kipindi hiki cha sinodi ya miaka kama miwili au mitatu kuanzia mwaka huu hadi 2023, Mhashamu Baba Askofu atakapoenda sasa Roma kama kikundi kimoja, anatualika kuwa na kivumishi cha kusikiliza, kusikilizana, kuwa na uthubutu na unyenyekevu wa kusikilizana sisi kama jumuiya moja, kumpa nafasi mtu mwingine, uwe na unyenyekevu wa kusikilizana. Ni vigumu sana katika maisha yetu kuwasikiliza watu wengine. Unaenda hospitali, mfano, unaenda hospitali, unaenda kutibiwa na madaktari sasa hivi ni wa .com vijana. Bi mzee anakuja na mkongojo wake, hata kabla hajakaa kwenye fomu, mama shikamoo, bi mkubwa, ehe, unaendeleaje? Ashaandika yule daktari, anasema sasa kachukue dawa, nishakuona uso wako una malaria, nenda chumba cha dawa kachukue dawa, nishaandika, nenda. Mbona mjukuu wangu hujanisikiliza? Mimi mtaalamu nimeshakuona, wewe nenda sasa kachukue dawa. Katika maisha ya kawaida kiuhalisia ni vigumu sana kusikilizana, kumpa nafasi mtu mwingine aongee, hata katika ujinga wake na upumbavu wake. Ni lazima kuwa na unyenyekevu wa kusikilizana. Lakini haitoshi kusikilizana sisi kwa sisi, ni lazima tuwe na unyenyekevu na uchaji wa hali ya juu wa kumsikiliza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aseme katika maisha yetu. Tunaposoma Matendo ya Mitume sura ya 16, Paulo na Sila, safari hii ya pili ya Paulo ya kimisionari. Ya kwanza alikuwa na Barnaba, lakini walipoenda Kupro, Paulo akatengana na Barnaba kwa sababu ya tatizo la mpwa wake alikuwa anaitwa Yohana John Mark, kwamba alikuwa ni mtukutu, akasema mimi kama unaenda naye huyu nataka tuende naye pamoja, sikubali. Kwa hiyo Paulo akamchukua Sila. Tunaposoma Matendo sura 16 mstari wa 6 hadi wa 10 tunasikia hivi: wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasihubiri lile neno katika Asia. Na walipofika Misia wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Kanisa letu ni lazima lisikilize sauti ya Roho Mtakatifu anayesema nasi katika alama za nyakati za karne hii ya 21, ambayo ina maendeleo ya sayansi na teknolojia. Idadi ya watu inaongezeka, idadi ya watu wasomi, wenye fedha, vijana mahiri, wenye weledi wa hali ya juu. Sasa sisi tukijisikiliza sisi kwa sisi hatuenendi, tutavunja, tutaliharibu kanisa. Kwa hiyo kama Paulo alimsikiliza sana Roho Mtakatifu, na baadaye Roho Mtakatifu akamwambia sasa, vuka nenda Macedonia, kwa sababu kule kuna hitaji kubwa. Tuna new avenues, tuna maeneo mapya kuyaendea. Kabla ya kuyaendea, ni lazima tuwe na mazungumzano na Roho Mtakatifu.
Roho anayeumba, Roho anayetengeneza mission yetu na safari yetu ya kiroho. Kwa hiyo hiki ni kivumishi muhimu sana cha kusikilizana sisi kwa sisi, tusikilizane kwa wale ambao hawana chochote, hawa wamekuwa marginalized, wako pale, tuwasikilize, tutengeneze mtindo na mekanizmu ya kuwasikiliza. Na ndicho ambacho Baba Mtakatifu amealika kwa sinodi hii, kwamba kila mmoja atasikilizwa kwa namna ambayo imewekwa mbele yetu. Katika hili kwa ujumla, sasa kwa kumalizia, kwamba tuone hili tukio ni la zawadi. Miaka mingine yote tulikuwa tunasikia tu shughuli imeisha, tunapewa majumuisho, Baba Mtakatifu ameshaongea ni 1 2 3. Lakini safari hii yanateremshwa mpaka huku chini. Ni sinodi iliyogatuliwa kwa mara ya kwanza katika historia ya kanisa, tunashirikishwa wote. Na ushirikishwaji huu tusiusikilize na kuacha pale tutakapoitwa katika mabaraza mbalimbali, tutakapoitwa katika vituo mbalimbali kwa mikutano ya kupokea mawazo yetu, tufike. Katika hili timu ya uratibu ya jimbo ilifarijika sana, hasa walipotembelea dekania zote. Ushiriki ulikuwa ni mzuri sana. Walei walikuwepo, watawa walikuwepo, mapadre walikuwepo. Kwa hii ni ishara kwamba kama walikuja kwa mara ya kwanza, watakuwa tayari kutembea kama jumuiya moja, watakuwa tayari kushirikishana, lakini watakuwa tayari baada ya majumuisho yote tutakapomaliza mwezi Oktoba mwaka 2023, tutakapopewa sasa majumuisho yale na Baba Mtakatifu katika hati yake au barua yake, basi tutakuwa tayari kuenda pamoja. Basi kwa kifupi, kwa sababu siku ya leo tuna matukio ya mambo mengi, nimalizie kwa kusema karibuni katika kanisa linaloenda pamoja, karibuni katika sinodi ambayo ni zawadi ya mwaka huu kutoka kwa Baba Mtakatifu Francisco, lakini tuwe tayari kama Mzaramo anavyosema, genda na wayago. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Wanaume wa Katoliki, wanaume wa Katoliki. Jamani, kwa heshima na taadhima, sasa tunamkaribisha Sister Violet kutoka Mafia. Tunampa dakika chache kwa ajili ya vitabu vyake ambavyo vitazinduliwa leo. Ana vitabu viwili ambavyo tutampa dakika chache aweze kuvielezea na pia tusapoti kwa njia mojawapo ya kuvinunua. Kwa heshima na taadhima, sasa tunamkaribisha Sister Violet kutoka Mafia. Sister Violet, karibu.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Kwa jina naitwa Sister Violet Kwanungu. Tunayo furaha kubwa siku ya leo tunapozindua vitabu ambavyo vitazinduliwa siku ya leo. Ninamshukuru Mungu kwa neema na baraka zake nyingi ambazo amenikirimia akaniwezesha kuandika vitabu. Cha kwanza kinaitwa Tutambue Vipaji Vyetu. Ni kitabu ambacho kinaelezea umuhimu wa kutambua vipaji ambavyo Mungu ametujalia kwa upendo wake mkubwa. Tutakapovitumia vipaji vyetu, tutapata faida kubwa katika maisha yetu ambayo itatusaidia sisi wenyewe kukua kiroho na hata kupata maendeleo, lakini pia hata jamii tunayoishi nayo itafaidika kwa vipaji ambavyo Mungu ametujalia. Pia tusipovitumia vipaji vyetu, pia tutapata hasara. Hasara gani? Basi utakaponunua kitabu hicho utazikuta hizo hasara ndani ya kitabu ambazo hizo hasara utazipata. Lakini pia katika kitabu hicho utaweza kufahamu ni jinsi gani Mungu alinisaidia kuweza kuandika kitabu hicho. Na kitabu cha pili, Tuwalinde Watoto, ni kitabu kinachoelezea umuhimu wa kuwalinda watoto hasa dhidi ya vitendo viovu ambavyo watoto wanavipata katika maisha yao. Kama tunavyojua, watoto wanapata changamoto nyingi sana katika maisha yao, wanafanyiwa vitendo vya kikatili na mambo kama hayo. Mtoto anatupwa chooni au anatupwa jalalani. Utakaposoma kitabu hicho Vitapatikana kwenye duka letu la nje. Ukiingia getini kuna pale kuna vitabu tumeviweka, na pia nyuma ya maduka ya mahema pia kuna vitabu, lakini pale ile ofisi ya mwisho pale aliposimama sister pia tutauza pale, lakini kuna wengine pia watatembeza, watakuwa wamevishika mikononi.
Jamani, makofi kwa Sister Violet. Naomba tumuunge mkono kwa kusapoti jitihada kubwa anazozifanya. Tukio linalofuata kwa sasa, naomba nimkaribishe Baba Askofu Mkuu kwa ajili ya kuzindua kwanza kitabu, lakini baada ya hapo utepe kwa ajili ya kufungua shule. Baba, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, napenda kumpongeza Sister Violet kwa juhudi aliyofanya kwa kutuandikia vitabu viwili. Nimesikia kwamba Sister Violet anatoka Mafia. Kwa hiyo vitabu hivi ni tunda la vipaji vya Mafia. Lakini pia ni tunda la vipaji kutoka kwa dada wadogo. Poleni, nilikuwa naongea kisemeo kikiwa kimezimwa. Nimeanza kwa kumpongeza Sister Violet kwa kufanya kazi ya kutuandikia vitabu viwili. Niseme kwamba kazi ya uandishi sio kazi nyepesi. Sister Violet amejikunja, akafikiri, akakusanya mawazo na kuyajumuisha katika vitabu hivi. Nisema mmesikia kwamba Sister Violet ni mzaliwa wa Mafia. Mafia mnayojua, Mafia mnayoipenda na mnayoisaidia. Naomba nimpongeze kwa kutuletea vipaji vya Mafia. Lakini Sister Violet pia ni tunda la dada wadogo. Tunafurahi kwamba dada wadogo wanaandika. Hongera. Basi naomba tuvibariki. Tuombe. E Bwana Mungu Mwenyezi, uliye mpaji wa mema yote, tunakushukuru kwa vipaji mbalimbali ulivyomjalia mwanadamu, vipaji vya akili, vipaji vya utashi, vipaji vya kujituma, vitabu vya ubunifu, vipaji vya kushirikiana na kushirikishana. Na kuomba ubariki vitabu hivi vilivyoandikwa na Sister Violet, uvifanye vitusaidie katika majukumu yetu, katika kulea vipaji na katika kutumia vema vipaji vyetu. Tusaidie pia katika kuwalea na kuhusiana na watoto. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Naomba tumshangilie jamani. Sister, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Wanaume wa Katoliki, Kristo. Mwashamu Askofu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, maaskofu wasaidizi Askofu Henry Mchamungu na Askofu Stefano Musomba, Chancellor wa Jimbo Father Vincent Mpwaji, mapadre, watawa na wapendwa sana baba zetu UWAKA, mama zetu WAWATA na taifa lote la Mungu mliofika hapa. Kwa niaba ya dada wadogo wote, kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kukutana tena katika mkusanyiko huu kwa wingi uliojionyesha. Ni kweli alivyosema mwenyekiti, tulipokuwa tunafanya maandalizi tulipanga kuongeza viti na mahema, lakini kumbe hatujafanya lolote. Kwa hiyo tunajipanga upya mwakani tuongeze tena mara mbili. Asanteni sana kwa kufika kwa wingi. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetukutanisha tena, tukikumbuka kwamba bado tunapita katika kipindi hiki kigumu na tumepoteza wengi katika janga la korona. Hivyo kuwepo kwetu sisi hai si kwa sababu tuko makini sana, bali ni kwa huruma na upendo wa Mungu. Tumshangilie Mungu. Shukrani za dhati ninazitoa kwako Mhashamu Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Tunakushukuru kwa kazi nzuri unayofanya hapa jimboni, kwa namna ya pekee kuendeleza utume wa wanaume Katoliki. Siku ya leo Baba, umeacha shughuli nyingi ili kuja kushuhudia upendo wa waamini unaoonyeshwa na baba zetu. Uwepo wako umeipa uzito sana siku hii ya leo. Hatuna maneno ya kusema isipokuwa tunakuahidi sala zetu za kila siku. Kwa mara ya kwanza tunaadhimisha misa ya UWAKA pamoja na zawadi tuliyokirimiwa katika jimbo letu la Dar es Salaam, zawadi ya maaskofu wasaidizi, Askofu Henry Mchamungu na Askofu Stefano Musomba. Tunamshukuru Mungu pamoja nanyi, kwani si kwa mastahili yetu. Tunajua majimbo mengi bado yako wazi. Tunajua ni upendeleo wa Mungu katika jimbo letu. Basi nitumie nafasi hii kuwapongeza sana na kuwakaribisha tushirikiane na Baba Askofu Mkuu kulijenga na kuliendeleza jimbo letu. Tunawashukuru pia kwa namna ya pekee mapadri wote mliofika kusali pamoja nasi na kuthibitisha majitoleo ya baba zetu. Tunaamini kabisa majitoleo haya yasingefanikiwa bila baraka, idhini na hamasa yenu. Asanteni sana kwa upendo wenu kwetu. Wapendwa baba zetu UWAKA, tunapenda kuwashukuru sana sana kwa sadaka kubwa mnayojitolea kwa ajili yetu kila mwaka. Tunajua mnazo familia zenu zinazowahitaji, mnasomesha, mna mambo mengi yanayowadai zaidi. Lakini kwa vile mnatambua kujitolea, kujisadaka na kujimega ni sehemu ya ibada kama aliyofanya Kristu mwenyewe alipojimega kuwa chakula kwa ajili yetu wote. Mmekuwa daima tayari kujimega kwa ajili yetu. Niwashukuru sana na Mungu awarudishie mara mia na uzima wa milele. Napenda kumshukuru kila muumini aliyejinyima na kujitoa kwa namna yoyote ile, kwa mawazo, kwa ushauri, kwa sadaka na kwa mchango wowote mliotoa kwa ajili yetu. Hata kufika hapa kwetu leo ni baraka tosha, tunawashukuru. Tunaomba Mungu ajaze neema na baraka zake za pekee, shughuli na kazi zenu halali zibarikiwe zaidi na zaidi. Nishukuru kwa namna ya pekee parokia zile ambazo kila mwaka zinajiwekea kusudio la kuongeza mchango zaidi na zaidi bila kujali kima cha chini kilichowekwa. Mwisho lakini sio kwa umuhimu bali kwa upekee, nishukuru viongozi wa UWAKA Jimbo kwa ushirikiano wao mkubwa waliouonesha kipindi cha maandalizi. Wamekuwa bega kwa bega kuhamasisha huku na huku, tukilazimika kufanya vikao Jumapili. Kwa kweli wameweka mambo mengi sawa. Kwa mfano, tulikuwa bado hatuna umeme.
Na walipofika tuliwaambia tumesha apply umeme miezi miwili iliyopita, na tulikuwa tunapewa jibu TANESCO kwamba kuna foleni ndefu, hatuwezi kuruka tukawarukia nyinyi. Tulijaribu kujieleza kwamba sisi ni taasisi, wakasema hapana. Kumbe basi sisi hatuelewi lugha zao. Wakaja UWAKA wanaoelewa lugha wao wakaweza kuruka ile line yote na tukapata umeme. Basi nichukue nafasi hii pia kumwombea afya njema mwenyekiti wetu ambaye kweli tulikuwa naye muda wote wa maandalizi, hata hiyo jana asubuhi tuliwasiliana. Basi Mungu mwenyewe amponye na kumrudishia afya yake. Na washukuru mama zetu WAWATA na waumini wote mliofika kuungana nasi leo. Asanteni Utoto Mtakatifu, asanteni wazazi wa wanafunzi wetu wanaoanza Jumamosi, asanteni wanakwaya, skauti, polisi, wana kigango cha Mlandizi hapa kwetu ambao walikuja kufanya usafi, na wote mliohudumu. Tunawashukuru sana, Mungu awabariki. Basi mnivumilie kidogo kwa sababu kila mwaka napaswa kutoa ripoti fupi ya kile ambacho tumefanya. Nitajitahidi kutumia muda mfupi. Tunawashukuru sana kwa michango na sadaka ya mwaka jana ambapo mlituzawadia kiasi cha shilingi 181,106,300 ambazo zote tuliingiza katika ujenzi wa ukuta na baadhi ya vifaa vya shule hii ya sekondari ya Sister Pauline Bommer. Tunawashukuru sana kwani haya yote yamerahisisha wakaguzi kutupatia namba ya usajili. Wametuambia iwapo tutaongeza madarasa na mabweni tutaweza kuongezewa mikondo, hivi kwamba sasa tunaruhusiwa tu kwa mkondo mmoja. Kimsingi, unapokuwa na wanafunzi wachache shule haiwezi kujiendesha, lakini wanapokuwa wengi unaweza kufikiria shule kuanza kujitegemea, japo kwa kupata faida inaweza kuchukua miaka mingi ijayo. Kwa nafasi hii nipende kuwashukuru kwa kutuamini, kwani shule imepata wanafunzi waliofaulu usaili zaidi ya 180. Japo uwezo wetu wa kuchukua preform 1 ni 100 tu. Hivi kumbe tungekuwa na madarasa ya kutosha na mabweni, tungeweza kuanza hata na watoto 150. Tunamshukuru sana Mungu kwa baraka hii na tunawashukuru ninyi kwani mmekuwa mabalozi wetu wazuri mpaka kufikia hapa. Tunatambua mchango wa kila mmoja wenu kufikia hatua hii, na hivyo tutakuwa wachoyo wa fadhila kama hatutamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Tunawaahidia sala zetu, Mungu awabariki. Tunaomba sala zenu ili shule hii ifikie kweli malengo yake ya kuwa shule bora, si tu kwa taaluma, ila katika kumjenga mtoto kidini, kiutu na kimaadili. Ni tamaa yetu kuwa msichana atakayemaliza Sister Pauline Bommer awe ni msichana mwenye dini, nidhamu, mkakamavu, mwenye kujituma na kujitegemea, bila kusahau awe na uwezo wa kuongea Kichina. Hichi ni kitu cha pekee ambacho tumekiweka kwenye shule yetu, tukijua kwamba dunia kiteknolojia inaanza kutawaliwa na Wachina, hivi lugha ya Kichina inashika nafasi ya pekee. Kwa kweli tamaa zetu ni nyingi na tunajua kwa nguvu zetu hatuwezi. Tunaomba tuungane kwa pamoja kuwaombea walimu, wafanyakazi na wanafunzi wote watakaofungua shule hii hapo Jumamosi. Waanze na Mungu, wamshirikishe Mungu katika yote wafanyayo. Mafanikio katika shule yetu ya msingi iliyoko hapo pembeni ya hii shule ya sekondari, tumefanikiwa kusaidia watoto 6 kutoka kaya zisizo na uwezo, na mpaka sasa tuna watoto 220, 117 wako nasari na 103 wako darasa la kwanza mpaka la tatu. Tunaomba sala zenu kwa darasa la mtihani litakalokuwa hapo mwakani. Tumefanikiwa pia kuongeza madarasa matatu ya shule ya msingi, moja likiwa ni mahususi kwa ajili ya kompyuta. Tumeweza pia kupata maji ya DAWASCO, na japo kama mwaka jana nilivyoshirikisha, Bado gharama ya maji sio chini ya 500,000 kila tunapotumia kwa mwezi. Tumeshauriwa kugawa ile mita kwa sababu hapa tuna tuseme kama taasisi tatu. Kuna primary, kuna hapa sekondari na kuna kule nyumba ya walelewa. Hivyo wametuambia tujaribu kugawa ile mita kila sehemu ya kwake, itasaidia kucontrol matumizi. Kuongezeka pia kwa wanashirika ni sehemu ya mafanikio. Shirika letu limeongezeka na kupata walelewa 11 waliojiunga mwaka huu. Jumla yetu pamoja na walelewa ni 147. Masista tupo 106, walelewa wote 42, manake wanovisi wako 9, wapostulanti 7 na wakandidati 26. Tuwaombee wadumu katika wito wao. Katika mwaka 2020 dada zetu wanne waliweka nadhiri zao za kwanza. Dada mmoja aliweka nadhiri za daima na dada wawili walimshukuru Mungu kwa jubilei ya miaka 25. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo na tunawakaribisha kwa ajili ya jubilei mwaka huu ambapo dada watano watamshukuru Mungu kwa miaka 25, dada zetu wawili wataweka nadhiri za daima. Tumejaribu kugawa kadi katika kila parokia, tunaomba ushirikiano wenu na karibuni sana. Tunamshukuru Mungu pia katika mwaka huu kwa ajili ya vipaji vya utunzi na uandishi. Kama tulivyosikia waliowahi asubuhi, tumepata mwandishi mwingine ni sista wetu Violet Kwanungu ambaye ni dada mdogo pekee anayetokea visiwa vya Mafia. Amefaulu kuandika vitabu vyake viwili na vimezinduliwa leo. Basi tunawakaribisha tumuunge mkono katika kuvinunua. Masista walioko masomoni, tuna masista wawili na wakandidati watatu wako elimu ya sekondari. Sista mmoja yuko shahada ya kwanza ya sheria mwaka wa pili. Sista mmoja yuko shahada ya udaktari Kairuki. Sista mmoja yuko shahada ya madawa famasia Bugando. Sista mmoja yuko shahada ya elimu na miradi DIT. Sista mmoja yuko shahada ya uandishi wa habari, nadhani mmemuona hapo anachukua chukua video. Sista mmoja yuko Austria anasoma PhD. Masista wawili wanasoma CPA Morogoro na mwingine yuko Dar, na sista mmoja anasoma PhD huko India. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, masista wawili walihitimu sheria za shahada na elimu. Sista mmoja alimaliza kidato cha 4 na kufaulu kwenda chuo cha uhasibu. Wakandidati wawili na sista mmoja walimaliza kidato cha 6 kwa ufaulu wa division 1 na 2. Kwa haya yote tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru pia Mungu, tulimaliza kujenga nyumba ya masista na wafanyakazi wa primary na sekondari hapa Visiga. Nadhani mmeiona ile nyumba iliyoko pale. Japo wanaolala mle ndani wana changamoto ya ukuta. Kila wakilala wananipigia simu, dada ukuta, dada ukuta. Nadhani mnaona hamna ulinzi, wamezungukwa na msitu. Kwa hiyo wengine wameamua kufunga mbwa kwenye madirisha yao. Basi changamoto tulizonazo mpaka sasa ni shule ya msingi haijamalizika. Alafu pia tunashukuru ule mmomonyoko wa ardhi uliotokea, walau tuliweza kupanda miti na mmomonyoko ule haujaendelea tena, ulitokea mwaka jana kule Mbagala. Mipango mikakati tulionayo kwa siku zijazo, cha kwanza ni kuhamia Pemba. Askofu wa Zanzibar aliomba masista watatu kwenda visiwa vya Pemba. Tunaomba sala zenu kwa sababu mwezi Disemba tarehe 15 masista watatu wataanza utume Pemba. Mipango mingine ni kujenga ukuta wa nyumba ya masista. Upande mwingine ni kuanzisha shule ya sekondari ya wavulana. Mipango mingine ni kuwa na kituo cha zahanati kitakachosaidia wanafunzi na watu wanaozunguka maeneo haya. Mipango mingine ni kuwa na kituo cha VETA kwa vijana wetu wanaoshindwa kuendelea na masomo ya sekondari. Mwisho, napenda kumshukuru tena kila mmoja wenu kwa kufika kwa wingi katika eneo hili la sekondari ya Sister Pauline Bommer, ambayo labda wanaojiuliza Sister Pauline Bommer ni nani, yeye tunamuita mwanzilishi mwenza.
Ndio sista wa kutoka Uswisi ambaye Kardinali Rugambwa alipopata wazo la kuanzisha alimuomba yeye atuanzishe na kutulea. Kwa hiyo mama huyu alitulea na alifariki mwaka 2011. Kwa hiyo kwa heshima yake tuliamua kuanzisha taasisi hizi za elimu. Basi tunawashukuru kwani uwepo wenu umetufanya tuhisi baraka kubwa kutoka kwenu. Kama nilivyosema, mafanikio yote yanayoonekana hapa yamechangiwa sana na ukarimu wenu. Licha ya ugumu wa kiuchumi tulionao wa kupanda sana kwa bei za vitu, bado mmejitoa kwa moyo kuhakikisha utume wetu na kanisa unaendelea. Asanteni sana na karibu tena na tena, ili tujenge kanisa tukizingatia sinodi ya maaskofu yenye lengo la kukuza imani yetu. Maisha ya imani ni maisha tofauti sana. Nadhani tunaona mfano kwa baba wa taifa. Mtu mwenye imani anajulikana kwa matendo yake na sio maneno. Na wasii tuwe watu wa matendo, tukimtanguliza Mungu katika yote, naye hatatuacha kamwe. Daima tukumbuke lengo kuu la maisha yetu ni kumjua Mungu, kumpenda Mungu, kumtumikia Mungu kwanza duniani na baadaye mbinguni. Kamwe tusikimbie msalaba na tusiishi maisha ya mwingine. Tuishi kadiri ya kipato chetu, tuishi kadiri ya malengo tuliyojiwekea. Turidhike na hali tulizonazo, itatusaidia katika kupunguza presha ya kuwa kama wengine. Njia aliyopita Yesu haikuwa rahisi, na yeye mwenyewe anasema anayetaka kunifuata lazima ajikane, abebe msalaba wake atufuate. Basi sisi tunawaahidi sala zetu kwa kila mmoja, pamoja na familia zenu, pamoja na mapadri wote mnaosukuma gurudumu hili katika jimbo la Dar es Salaam. Naendelea kuwakaribisha katika sherehe hiyo ya tarehe 8 Disemba, lakini pia nawakaribisha wote waliotoa huduma siku ya leo. Tumeandaa maji katika nyumba ya walelewa pale Novisiati. Karibuni mapadri, wanakwaya, skauti, polisi na wengine wote. Basi katika maisha daima Mungu azidi na sisi tupungue. Nimalize kusema wanaume, wanaume, wanaume.
Wanaume, wanaume, WAWATA, kwa upendo wa Kristo tunatambua uwepo wenu. Asanteni kwa kuja. Kwa heshima na taadhima, naomba sasa tumkaribishe askofu msaidizi, Askofu Stefano Msomba kwa ajili ya neno, na atamkaribisha Baba Askofu Mkuu kwa ajili ya neno. Karibu Baba kwa ajili ya neno.
Mwashamu Baba Askofu Mkuu Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mwashamu Baba Askofu Henry Mchamungu, Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Mheshimiwa Chancellor, madekano, mapadri wote tuliohudhuria, watawa, dada wadogo na ndugu wanawaka na sisi sote tuliofika hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza sana kwa kazi mlioifanya leo. Hongereni. Nilikuwa nasoma logo ya askofu wa jimbo la Morogoro, anasema upendo kushinda yote, ndio kauli ya mbiu yake, upendo kushinda yote. Ni upendo ambao natusanya hapa kwa sababu tunawapenda hawa dada zetu, watawa hawa wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam ana watoto wawili ambao wanahitaji sana msaada wenu nyinyi, na amegawa majukumu. Mtoto wa kwanza ni Visiga ambapo amewapa WAWATA, na mtoto wa pili ni Wadogo ambao amewapa ninyi wanaume muweze kumsaidia kuwalea hawa watoto wake. Wakati mwingine mnaweza mkajiuliza kwa nini wanaitwa dada wadogo, watakuwa lini? Mbona kuna wengine wanafanya jubilei ya miaka 25 lakini bado wanaitwa ni dada wadogo? Hii ni jina la shirika, hawa ni watawa, na ndio maana wanawategemea ninyi, wanaweka nadhiri hizo tatu: ufukara, useja na utii, mali pamoja na kila kitu. Na ndio maana wanawategemea ninyi katika haya, na ndio maana wanapowapa taarifa hii muweze kutambua namna wanavyoenda. Nimefurahishwa, nilikuwa nasubiria kusikia kwamba wanaongezeka au hawaongezeki. Pale ni pazuri sana. Bahati nzuri mama mkuu amepataja vizuri, wameongezeka. Na kwa sababu hiyo majitoleo yetu yanawasaidia vile vile kule kwenye malezi, si tu kwa sababu ya shule hii, vile vile kwenye malezi. Na ndio maana nimefurahishwa na ninyi wanaume mmeanza pamoja na majitoleo yenu. Leo mmeleta kitu kidogo, mmeleta sijui ni unga ule na sukari, kitu kama hicho. Nadhani mwakani mlete vingi zaidi. Mkileta vingi zaidi, watoto hawa wanaoanza kwenye malezi wale zaidi, ili wapate moyo zaidi wa wito katika safari yao ya kiroho. Kwa hiyo mwakani jitahidini wanaume kuwaletea pamoja na majitoleo hayo ya kula kwa ajili ya watoto hawa ambao wako katika malezi. Wamesema mengi wengi hapa. Na mshukuru sana Baba Kikudo ambaye ametupitisha katika kipindi hiki ambacho tunaadhimisha sinodi ya maaskofu, kanisa ambalo inabidi tuwe washirika, tuweze kuwa na ushirika na tuweze kushiriki na vile vile tuweze kutambua kwamba ni wamisionari, na tutambue kila mmoja ana nafasi yake katika kanisa, na ndio maana tumekusanyika hapa. Hii ni nafasi yetu. Nimeshukuru vile vile Mhashamu Baba Askofu alipokuwa anatoa homilia yake akisema kwamba tunapofanya utume wetu tufurahie utume wetu. Ninyi wanawaka mmekuja hapa kuwategemeza dada wadogo ni kwa sababu ya upendo. Yule anayependa huwa hanung'uniki na anabarikiwa zaidi. Mara nyingi ukianza kusema nimetoa hiki, nimetoa hiki, nimeenda kule, nimeenda kule, utashindwa kubarikiwa. Lakini unapojitoa na unamwomba Mungu wako utabarikiwa zaidi. Na kwa sababu hiyo kama viongozi walivyosema, msiangalie tu kile ambacho mmepangiwa ambacho ni cha chini. Kwa sababu ya upendo, kwa sababu hawa ni watoto wenu, mlenge juu, muangalie zaidi. Kwa kama ni milioni 1 na laki 5, basi na laki 6 na laki 7, mwende hivyo. Amesema vizuri sana mwenyekiti wa dekania ya Segerea ambaye anatoka parokia Segerea mwenyewe, kwamba ni muhimu sana kuwa na mipango, ni muhimu sana kuratibu swala hili. Ni sehemu ya utume wetu, na kama sehemu ya utume wetu basi tuifanye vizuri ili Mungu mwenyewe atukuzwe, kwa sababu tunapofika hapa tunamtukuza Mungu na tunayafanya yote haya ni kwa sifa na utukufu wa jina lake. Na kwa sababu tujitahidi tuweze kufikia hayo malengo. Na kabla sijamkaribisha Mhashamu Baba Askofu Mkuu, nilikuwa naomba viongozi wa dekania pamoja na jimbo, naomba mfike mbele, na ninawaomba mshike visojo hivi tuweze kumchangia Mhashamu Baba Askofu Mkuu kapu, ili na yeye sasa aseme, dada wadogo, nimekuja nyie watoto wangu, labda ni hiki na mimi.
Sijaongoza misa tu ambayo ni kubwa sana kuliko vyote, lakini vile vile mkale hiki. Naomba mpitishe huko, naomba na wengine wawasaidie, sio hao tu, ili tuweze kufanya zoezi hili haraka. Na ndio maana nasema kabla sijamkaribisha, kwa sababu ningemkaribisha hata semea hili. Naomba namwandalia ajenda mojawapo Mhashamu Baba Askofu. Ameongea na sisi katika homilia, ameongea na sisi sana mambo mengi, lakini vile vile bado baba ni baba. Lile lililobakia baba, karibu, naomba nikukaribishe kwa heshima na taadhima. Karibu.
Mwashamu Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi, Mwashamu Askofu Stefano Musomba, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, waheshimiwa mapadri, watawa pamoja na ninyi waamini, tumsifu Yesu Kristo. Mimi sio askofu mkuu, maana Baba Musomba alisema namkaribisha askofu mkuu, na baadaye mnaona nimeingia hapa. Basi nimefurahi kupata fursa hii ya kuongea. Nimefurahi sana kuona kundi kubwa la namna hii la kina baba ambao wamefika hapa. Nilikuwa nafikiria kwamba walio wengi katika matukio kama haya ni akina mama, lakini kumbe na Dar es Salaam hii tunao wanaume wa Katoliki wengi sana. Hongereni sana akina baba wote ambao mmefika hapa. Kwa kweli inatia moyo sana, na niendelee kuwapongeza. Nimesikia hiyo michango ambayo mmetoa kwa ajili ya hawa dada zetu wadogo. Utume wenu kwa dada wadogo kwa kweli ni mkubwa sana, na jimbo linautambua, na tunaendelea kuwaombea kina baba katika utume huu ambao ni mzito wa kuendelea kuwategemeza hawa dada zetu. Hapa palikuwa ni pori, sasa hivi sio pori tena, kuna majengo na bado majengo yataendelea kuongezeka. Hii inaonyesha ni pamoja na jitihada zenu ninyi akina baba ambao mnaowategemeza hawa dada wadogo wakaweza wakafanya mengi ya namna hii. Basi muendelee na utume huo, msikate tamaa, na kama ambavyo ilishasemwa, kuna viwango ambavyo labda mmepangiana, watu wasibakie tu kwenye kile kiwango ambacho tumepangiwa, lakini bado wanaweza wakafanya vizuri kama alivyofanya parokia ya Segerea. Asanteni sana kwa utume huu ambao mmefanya, utume ambao umetukuka katika jimbo hili la Dar es Salaam, na tunaendelea kuwaombea. Msikate tamaa, endeleeni kuwategemeza dada zetu ili wasonge mbele. Wana mambo mengi bado ya kufanya, kwa sababu shirika kama shirika bado ni changa ukilinganisha mashirika mengine ambayo walishafanya hata jubilei ya miaka 75. Hawa ndio wanaanzaanza, ndio wanajitahidi, wanahitaji sana nguvu zetu. Basi tuendelee kuendelea kuwasaidia. Na kazi ambayo mnafanya hii ina thamani mbele za Mungu. Mwenyezi Mungu atawabariki katika shughuli zenu, katika familia zenu. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Nimekuona. Haya, asanteni.
Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina jamani.
Mimi naitwa Pasco Maziko tuma familia ya Nyumba Aminifu.
Haya, asante.
Nimefurahi kushiriki na wanauwaka kufika hapa kwa ajili ya siku hii njema kabisa, Nyerere Day, lakini ni siku nzuri kwa dada wadogo.
Ndio.
Naomba ujitambulishe, alafu walau useme maneno machache kwa wazazi, lakini hasa kwa watoto wa kike ambao wanatamani kujiunga na shirika lenu.
Sawa, mimi naitwa Sister Dorini Bella Mwakaliku, ni mhudumu wa shirika la dada wadogo. Basi napenda kusema kwa wazazi kwamba wawe mfano wa imani. Kama ninavyoona dunia ya leo kidogo kama imani haipo, ndio maana matendo mengi maovu yanatokea ni kwa sababu imani haipo. Kwa hiyo napenda kuwasihi wazazi wawe watu wa imani ili watoto wachote. Yaani watoto wakishamjua Mungu maisha yanaweza kwenda, lakini bila Mungu mtoto anaweza kufanya kituko chochote akaona sawa. Kwa mfano tunaona watoto wanalipuana risasi huko Marekani, ni kwa sababu hamna ile uchaji wa Mungu haupo. Kwa hiyo na kwa watoto pia, kama nilivyosema kwenye hotuba yangu, tunatamani tujenge watoto walio waadilifu, wenye dini na zaidi sana wanaoweza kujitegemea. Isiwe tu kwamba ana akili sana lakini hawezi kujitegemea. Kwa hiyo sisi tunataka tumpe skills mbalimbali, mtoto aweze kupika, aweze kufua, aweze hata kuwa mbunifu wa kuweza kutengeneza mishumaa, kujipikia sijui visheti akaviuza, ili baadaye hata kama hajaajiriwa maisha yawe mepesi kwake. Ni hayo tu.
Okay, basi nashukuru sana sister, kwanza kwa maneno mazuri hayo kwa wazazi na kwa kina dada.
Kwa wale wanaotaka kujiunga na shirika letu tunawakaribisha sana. Tuko Mbagala Spiritual Center, wanaweza kukaribia tu pale, tutawaambia namna ya kujiunga, lakini zaidi tunachukua waliomaliza form 4 na apate division walau 4 ya 27.
Aha, na mawasiliano yakoje?
Labda nikupe ya kwangu 0783 999 520.
Ndiyo. Asante sana sister. Basi mimi nashukuru sana, naamini atakayeweza kuona video hii anaweza kuwashawishi akina dada wanaojisikia wito wakajiunga na shirika mahususi kabisa dada wadogo.
Asante. Karibu. Asante sana.
Asante sana sister.